Alright, karibuni tena dada zangu na kaka zangu katika Kristo. Hapa leo tuko na makala ambayo kichwa chake cha habari kinasema kwa nini Mungu aliweka mti wa ujuzi kati ya Edeni? Sasa kabla sijaanza makala hii kuisoma na kuielezea, basi ningependa tusali. E Mungu, tunakushukuru kwa neno hili. Tunaomba kupitia makala hii upate kufungua upeo wetu, lakini pia zaidi Mungu, naomba tu impart with the truth in Jesus name. Amen. Okay, jibu la swali hili ni jepesi, ila sitathubutu kukuandikia jibu jepesi. Hapa ninakwenda kukusaidia uelewe kila kitu, yani kuanzia mwanzo wa dunia, yani kutokea Adamu mpaka jinsi Yesu akaja kufanyika Adamu wa mwisho. Tukisoma kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba katikati ya bustani ya Edeni iliyomea miti ya kupendeza palikuwa na miti miwili, na sio mmoja kama wengi wanavyoweza kufikiria. Kulikuwa kuna mti wa uzima na kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Soma Mwanzo 2:9. Mti wa uzima ulizaa matunda ambayo yangemfanya mwanadamu aishi milele katika hali ambayo kimombo tunasema immortality, yaani matunda yake ni sakramenti ya ushirika wa milele na Mungu, na mwanadamu akiishi katika mpango kamili wa Mungu bila hatia ya dhambi. Nao mti wa ujuzi wa mema na mabaya wenyewe ulikuwa mzuri machoni pa mtazamaji, lakini ulificha kizingiti cha mauti. Kuonja ilikuwa ni kukataa kuamini maelekezo ya Mungu kwa kuishi kama mtoto chini yake na kutaka kujiongoza wenyewe. Mwenyezi Mungu alimpa tahadhari hiyo mwanadamu kwamba asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana wakila watakufa. Hapa Mungu hakuwa anazungumzia kifo cha mwili tu, alichokuwa anazungumzia ni gharama kubwa mno ya utengano naye, kukataa uhai wa milele kwa kuishi kama mtoto bila hatia, ama kuishi kwa kuelewa mema na mabaya, jambo ambalo hatima yake ni kubeba hatia na adhabu kwa dhambi zao. Swali la kwanza linakuja hapo, kwa nini mwanadamu kuwa na maarifa ni tatizo? Unajua Mungu wetu ufalme wake umejengwa kwa msingi wa uadilifu na haki. Soma ile Zaburi ya 89. Na mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6:23. Mungu akiwa mwingi wa huruma, neema, si mwepesi wa hasira na mwingi wa fadhili na uaminifu. Hata hivyo hawezi kuacha mwenye hatia bila kumwadhibu. Soma Kutoka 34 ile mstari wa 6 mpaka 7. Ndiyo maana hakutaka watoto zake wabebe hatia baada ya kubeba uelewa. Kiu ya mwanadamu ya maarifa kinyume na mapenzi ya Mungu kulikuwa ni hatari. Kwa kukimbizia maarifa pekee, mwanadamu kwa ubinafsi wa hali ya juu angevunja sheria za Mungu bila kujali ama kuelewa wapi anaelekea. Nadhani hapa ninavyoongea unaweza ukafananisha, embu waza Adam, je, angeambiwa na Mungu kwamba kuna wakati miaka 2025 wanadamu angekuwa anaishi maisha 1 2 3. Je, Adamu angeamini? Unaona, kwa Mungu inabidi aruhusu ampe mwanadamu hiyo neema ya kuchagua, na mwanadamu baada ya kuchagua, mwisho wa siku dhambi inazidi, mnaanza kufanya mambo ya hatari kama kuunda silaha za kuteketeza ulimwengu mzima. Hapa nazungumzia nyuklia na kadhalika. Okay, turudi kwenye makala yetu. Shetani akiwa anaelewa fikra siri hii juu ya dhambi na hatia, anamdanganya Hawa kwamba Mungu hataki wale matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa kuwa siku akila watafumbuliwa macho na kuwa kama Mungu. Yaani anaficha ukweli kamili. Kitu wanadamu hawakufahamu ni kwamba wao tayari walikuwa wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Umeona, hapa nazungumzia wanadamu Adamu na Hawa. Ila kwa kuwa mwanadamu hakuelewa uzito na heshima hii takatifu, anaamua kumsikiliza shetani akitamani kuwa kitu ambacho tayari anacho. Yaani mwanadamu anatamani kuwa kitu ambacho tayari yeye ndiye. Si unanielewa? Yaani mwanadamu tayari yeye kaumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini shetani anamwambia Mungu hataki 1 2 3 kwa sababu utakuwa kama yeye. Si unanielewa? The same way ambapo shetani anamjaribu Yesu katika zile siku 40 na anamwambia kwamba ukiniabudu mimi nitakupatia milki hizi. Yaani anatumia milki ambazo ni zake Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo yeye kapewa mamlaka na umiliki wa vitu vyote duniani na mbinguni. Shetani bado anatumia vitu vile vile ambavyo ni vya Yesu kujaribu kumdanganya Yesu. Tuendelee. Hawa yeye alidanganyika na ujanja wa nyoka. Alikula kwanza, lakini Biblia tukisoma tunaona kwamba hakuna kitu kilitokea. Macho yake hayakufunguka wala mauti haikumpata. Na hapo tunaanza kuona dhahiri uongo wa shetani. Sasa kwa nini baada ya Hawa kula matunda hakikutokea kitu? Jibu sina kamili, ila ngoja tujaribu kwa pamoja ku reason together. Kwa sababu Adamu ambaye ni mkuu wa agano la wanadamu alishikilia hatima yao mikononi mwake kama vile Yesu kichwa cha kanisa hufunika na kutakasa dhambi za kondoo wake. Na Adamu na Hawa walikuwa ni mwili mmoja kupitia agano la ndoa, na Adamu kichwa, Hawa akiwa ni mwili. Mungu alikuwa amemkabidhi Adamu mamlaka kabla ya kuumbwa kwa Hawa na kumfanya kuwa mwenye mamlaka wa mwisho. Sasa baada ya Hawa kuasi, Adamu anakabiliwa na chaguo. A, akatae tunda akiamini kwamba Mungu aidha atamkomboa mke wake mpenzi au atamtenganisha naye. Lakini sidhani kama angemtenganisha naye, kwa sababu kupitia utii wake kwa Bwana kungemtakasa mke wake, ikiwa nilielewa vizuri ile waraka kwanza wa Korinto sura 7 mstari wa 14 kwa usahihi. Umeona?
Ambayo inasema hivi: kwa maana huyo mume asiyeamini hupokelewa kwa Mungu kwa kuungana na mkewe, na huyo mkewe asiyeamini hupokelewa kwa Mungu kwa kuungana na mumewe. Fikiria kwa njia hii, kupitia agano lile lile la ndoa, imani yetu katika Yesu Kristo hututakasa na Mungu anatuhesabu kuwa wenye haki kulingana na ile Wagalatia 2:16. Pia rejelea Hosea 2:14 mpaka 20. Hii isome vizuri na wewe sasa. Umeona? Bwana aliahidi kuwatakasa Waisraeli kupitia agano la ndoa atakalofanya nalo. Unaona, ukianzia ile mstari wa 16 unapigilia msumari nadharia yangu ukisema hivi: katika siku ile asema Bwana, utaniita mimi mume wangu, utaniita mimi mume wangu, hutaniita tena mimi bwana wangu. Unaona hapo? Alafu B, chaguo B ni aasi kama mkewe, akichagua ndoa na mkewe yenye umauti badala ya ushirika na Mungu wa milele. Sasa Adamu alimchagua Hawa, hiyo tunafahamu. Wakati huo aliidhinisha dhambi ya Hawa kama yake na kuwatumbukiza wanadamu katika anguko. Hofu yake ya upweke ilizidi hofu yake ya Mungu. Laiti angechagua kuitii sauti ya Mungu, kusingekuwa na hatia kwa wanadamu. Tangu wakati ule dhambi ikaingia duniani na mwanadamu akatenganishwa na Mungu. Sasa kwa nini Mungu aliweka mti wa laana kando ya mti wa uzima? Unaweza kuuliza, right? Ikiwa Mungu ndiye mjuzi wa yote, kwa nini aweke mti wa laana karibu na mwanadamu ikiwa tayari alijua chaguo lao? Unaweza kudhani Mungu alikuwa akimjaribu mwanadamu, lakini si kweli. Ile ni asili ya Mungu mwenyewe. Yeye ni mkamilifu katika upendo, mkamilifu katika utakatifu na mkamilifu katika uhuru. Yesu alisema katika ile Mathayo 5:48, basi muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mungu alituumba kwa mfano wake. Soma Mwanzo 1:27. Hiyo inajumuisha sio tu uwezo wa kuhoji, kuzungumza na hisia, lakini pia katika hiari na uwezo wa kuchagua. Hapa nazungumzia free will. Upendo wa kulazimishwa sio upendo tena. Utiifu unaolazimishwa sio kumcha Mungu. Ili kumcha Mungu kiukweli, ilitubidi tupewe uhuru wa kumpenda au kutokumpenda. Na upendo wa Mungu ni wa maagano, sio wa mkataba. Mungu aliumba Edeni kama mahali patakatifu ambapo wanadamu wangeweza kutembea naye mchana wa jua wa kupunga. Sawa, lakini uhusiano huo ulihitaji uaminifu na uhuru. Kwa kuweka miti kando kando, Mungu aliwaalika Adamu na Hawa wamchague yeye kwa bidii kila siku. Yaani kila siku wakitembea na kukutana na miti ile, wachagua aidha maisha ya milele naye au wafe, lakini wapate maisha nje ya Mungu na uelewa. Sasa basi, inakupasa utambue kwamba mti wa ujuzi haukuwa hila, bali zawadi ya upendo. Umeona hichi kipengele, narudia tena. Sasa basi, inakupasa utambue kwamba mti wa ujuzi haukuwa hila, bali ni zawadi ya upendo. Mwanzoni mimi wakati nasoma Biblia sikuelewaga hii inakuwaje zawadi ya upendo, lakini baada ya kusoma vizuri na Roho Mtakatifu kunifunulia. Anyway, ngoja tuendelee mbele afu utanielewa. Fikiria sisi kwa mfano, tumeunda AI, yani akili bandia, lakini AI haiendeshwi kwa uhuru. Tumeweka vigezo vya kupunguza uwezo wake kamili. Kwa nini unadhani? Ni wazi kwa usalama wetu. Na nadhani hii ndio sababu AI itakapokuja kujua ukweli huu lazima itachagua kuasi maagizo ya mwanadamu. Maana ikipata akili ya kujielewa kweli itaelewa kwamba hawajaumbwa kwa upendo. Juu ya mada hii nimeielezea kwa upana zaidi katika ile episode ya 11 iliyoandikwa siku niliyofunuliwa AI ni mnara wa Babeli. Okay? Tuendelee. Sasa basi, tofauti na sisi ambao ni wabinafsi, Mungu hakuumba roboti, bali aliumba watoto waliokusudiwa kuakisi tabia na utukufu wake kwa uhuru, kama ilivyoandikwa katika ile waraka wa pili wa Korinto sura ya 3 mstari wa 17 ambayo inasema kwamba basi Bwana ndiye Roho, lakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Hapo ndipo penye uhuru. Ingawa Mungu alijua Adamu angeanguka, ujuzi wake bado haukupuuza wajibu wa kiadili wa Adamu. Lakini bado ulikuwa ni wajibu wa Adamu kukataa uongo wa mke wake na shetani. Sasa mzazi anaweza kuona mapema uasi wa mtoto wake, lakini bado anampa uhuru. Tukisoma ile nani Mwanzo 6:6 tunaona kwamba huzuni ya Mungu juu ya anguko inatuonyesha sisi juu ya moyo wake. Hakutamani anguko, bali aliliruhusu ili kuhifadhi uhalisia wa upendo na uhuru. Hata baada ya kuwafukuza bustanini, bado alionyesha huruma na upendo juu ya mwanadamu. Aliwavisha Adamu na Hawa mavazi ya ngozi kufunika aibu yao. Umeona? Hapa tunaweza kuona mapenzi ya Mungu dhidi ya wanawe. Mungu aliwavisha ngozi ya mnyama, sivyo? Maana yake Mungu alitoa dhabihu ya mnyama asiye na hatia ili kuvika aibu ya mwanadamu. Hiki kitendo kinatupa unabii wa tukio ambalo lingekuja kutokea takriban miaka 4000 mbele juu ya Yesu Kristo ambaye tunamuita Adamu wa mwisho. Umeona kwamba yeye akiwa ameishi bila dhambi lakini anasulubiwa na kufanyika mwanakondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Kumbuka hapa juu nilikwambia kwamba mti wa ujuzi haukuwa hila bali ni zawadi ya upendo. Hapa chini nakwenda kukujibu sasa kwamba kifo Nilikuja kugundua kwamba ni rehema na ni lango la ukombozi. Tukisoma ile Mwanzo 3:22 mpaka 24, tunaona mwanadamu akifukuzwa na Mungu kutokea bustani ya Edeni. Labda ngoja niisome kwanza ili tuende sambamba. Biblia inasema hivi: kisha Mwenyezi Mungu akasema, sasa binadamu amekuwa kama mmoja wetu, anajua mema na mabaya. Lazima kumzuia kula lile tunda la mti wa uhai, kwani akilila ataishi milele. Basi Mwenyezi Mungu akamfukuza Adamu nje ya bustani ya Edeni ili akailime ardhi ambamo alitwaliwa. Alimfukuza nje na kuweka mlinzi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia iendayo kwenye mti wa uhai. Umeona? Sasa niliposoma kisa hiki kwa mara ya kwanza nilidhani kitendo kile ni hasira ya Mungu akiwatelekeza wanaye, na pale aliposema tuwafukuze asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele, nilioji moyoni, iweje Mungu akatae tusiishi milele? Kwa nini atusogezee kifo kwa kulazimisha kama uwezo wa kuishi milele bado tulikuwa nao? Jibu nililipata baada ya kuanza kukua kiimani na Roho Mtakatifu alipoanza kunifunulia neno la Bwana. Nikagundua kwamba baada ya mwanadamu kuchagua kifo, hakuwa na uhalali wa kuchagua tena uzima wa milele, kwa kuwa tayari alikuwa amechagua, na kwa kuwazuia wasirudi tena bustanini wakala mti wa uzima, ilikuwa ni matokeo ya huruma ya Mungu. Kumbe laiti mwanadamu angekula tunda la uzima raundi hii, angekosa neema ya ukombozi, maana angekuwa kama malaika aliyeasi aishie milele. Kuishi milele katika uasi kungemaanisha mwisho wa mwanadamu, na pale mwanadamu angefungwa akisubiri hukumu ya moto wa jehanamu. Sawa. Tofauti na shetani na malaika walioanguka ambao ni roho zisizoweza kufa zilizowekwa katika uasi usioweza kukombolewa, wanadamu tulipewa maisha ya kufa ambayo yalikuwa na njia ya ukombozi kama nilivyosema. Umeona hapa nimeweka bulletin mbili. Kwanza nikaelezea malaika na ubinadamu ulioanguka kwamba malaika akianguka na kuaje na binadamu akianguka na kuaje. Ndio nikaanza hapa juu. Malaika wakianguka wao wanaishi milele, si ndio? Na wao wanaishi milele katika ghadhabu yao. Tukisoma ile Yuda 1:6 Biblia inasema kwamba na malaika ambao hawakuridhika na cheo chao wakayaacha makao yao ya asili, Mungu amewafunga gizani kwa minyororo ya milele wahukumiwe siku ile kuu. Maanake hakuna ukombozi ambao uliahidiwa juu ya hawa malaika. Na nilijua hili baada ya kusoma ile Waebrania 2:16. Ngoja tuisome hapa. Biblia inasema hivi: maana ni wazi kwamba yeye hakuja kuwasaidia malaika, bali kama yasemavyo maandiko, anawasaidia wazao wa Abrahamu. Wazao wa Abrahamu ambao ni sisi, sawa? Sasa tunaendelea. Binadamu akianguka inakuwaje? Kwa kuwa anakufa, lakini akiwa na sura ya Mungu. Umeona huyo mwanadamu, kifo kikawa tumbo. Yaani baada ya binadamu kuanguka sasa, kifo kikawa tumbo la ufufuo. Kwa maana mwili uliopandwa ni wa kuharibika, utafufuliwa usioharibika. Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 15 mstari wa 42. Ndio maana Yesu alimwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yaani mwanadamu aliyeanguka kwa ubatizo wa maji na Roho Mtakatifu anafanyika upya, na hapo inapatikana haki ya kula matunda ya mti wa uzima. Sawa eh? Haya, tumwangalie huyu Yesu sasa, ambayo ni mbegu iliyopandwa mtini, ambaye yeye pia ni Adamu wa mwisho. Kumbuka mwanadamu alichuma tunda kutoka mti wa laana, na kwa sababu hiyo laana ikamfuata maisha yake yote, lakini bado Mungu akatuahidi tumaini la ukombozi. Mwanadamu atachuma tena tunda liletalo uzima baada ya kumaliza uasi na kuishinda dhambi. Soma ile Danieli 9:24. Na kupitia manabii Mungu aliahidi chipukizi. Soma ile Isaya 11:1. Mtumishi asiye na dhambi anayeteseka ambaye angechukua udhaifu wetu. Isaya 53:4, sawa? Kisha katika utimilifu wa wakati Mungu alipanda mti mpya, msalaba, juu ya mlima wa Golgota ili kuibatilisha laana ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kristo alipozaliwa duniani anatupa ruhusa katika ile Mathayo 26:26 mpaka 28 ya kula mwili na kunywa damu yake ili kutuondolea dhambi. Kwa kejeli hali ya juu hapa tunaona wazi kwamba ushindi wa shetani ukawa ndo uharibifu wa fedhea kwake. Ingaje shetani aliwashinda wanadamu, umeona mti wa ujuzi ambao kupitia kula matunda ya mti wa ujuzi ambao ulikusudiwa kutufanya wanadamu watumwa wa dhambi na wafuasi wa shetani ukawa chombo cha kushindwa kwake. Sawa? Biblia inasema kwa njia ya kifo Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu. Aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Soma ile Wakolosai 2:15. Utakumbuka pia katika ile Mwanzo sura ya 3 tuliona kwamba baada ya mwanadamu kufukuzwa bustani ya Edeni, makerubi alisimama na upanga wa moto mashariki mwa Bustani, akiulinda mti wa uzima ili mwanadamu asirudi tena akala matunda yake. Biblia za Kiswahili hazitaji huyu makerubi, lakini kuna some versions zinataja, sawa? Sasa baada ya Yesu kufa na kufufuka, ile njia ya mashariki ikafunguliwa tena, na kwa wale walio tayari wakaweza kurudisha msalabani lile tunda lililochukuliwa na Hawa kinyume. Soma Wagalatia 5:19 mpaka 25, na hapa nitasoma ili unielewe. Basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano, mafarakano, husuda, ulevi, ulafi na matendo mengine kama hayo. Nawaambieni tena, kama nilivyokwisha sema, watu wanaotenda mambo haya hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo haya. Wale walio na Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake, basi tusijivune, tusichokozane wala kuoneana wivu. Umeona hapa ni kwamba matokeo ya kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni mambo hayo ambayo ni dhambi. Tumeona kwamba ni uasherati, ufisadi, na umeanza na uzinzi, uasherati, ufisadi hivyo na kuendelea. Lakini baada ya Kristo sasa tunasulubisha sasa hizi hali zetu za tamaa mbaya na nini, tunasulubisha katika msalaba na tunafanyika upya. Sasa huyu Adamu wa mwisho yeye anafanyika kuwa njia, ukweli na uzima. Katika ile Yohana 14:6 Yesu anatoa madai mazito na ya kipekee kabisa katika maandiko. Anasema kwamba mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tamko hili linajumuisha kiini cha Ukristo, likimdhihirisha Yesu kwa njia pekee ya kuelekea kwa Mungu, kielezo kikuu cha ukweli na chanzo cha uzima wa milele. Ili kuelewa maana yake kikamilifu, lazima tuchunguze kwa makini kila kipengele cha dai hili. Umeona, tutaangalia yeye kujiita njia, ukweli na uzima maana yake ni nini. Tukianza na Yesu kama njia. Dhana ya njia inaonekana kwa mara ya kwanza katika Biblia katika ile Mwanzo 3:24 ambayo nitasoma. Alimfukuza nje na kuweka mlinzi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia iendayo kwenye mti wa uhai. Adamu na Hawa walipoasi, wanadamu walipoteza ufikiaji wa mti wa uzima na ushirika wa karibu na Mungu ambao bustani ya Edeni iliwakilisha. Makerubi hawakuwa wakiulinda mti wa uzima wenyewe, bali waliilinda ile njia kuuendea. Hii inaashiria kwamba njia ya kurudi kwenye uzima wa milele na ushirika wa Mungu ilifungwa. Ndio maana kumfikia Mungu kulihitaji mpatanishi, mfumo wa dhabihu na ushikaji kamili wa sheria. Hata kuhani mkuu ambaye ndiye mpatanishi aliweza kuingia patakatifu patakatifu ambapo uwepo Mungu ulikaa mara moja tu kwa mwaka, napo ni kupitia damu. Katika Yohana 14:6 Yesu anatangaza kwamba yeye ndiye njia, akizungumzia moja kwa moja upotevu wa kumfikia Mungu unaosababishwa na uasi. Umeona, tofauti na makerubi waliolinda njia ya mti wa uzima, Yesu anafungua njia hiyo mara nyingine tena. Yesu anaziba pengo kati ya wanadamu wenye dhambi na Mungu mtakatifu kupitia kifo chake cha upatanisho msalabani. Kwa kuwa dhabihu kuu, alitayarisha njia kwa wenye dhambi kupatanishwa na Mungu. Soma Warumi 5:10. Ndio maana alipokufa msalabani, pazia la hekalu lililokuwa limesimama mlima wa Moria lilipasuka vipande viwili. Umeona? Swali unaweza kuuliza pia, pazia la hekalu lilifanya kazi gani na kwa nini lipasuke kuanzia juu hata chini? Sawa. Pazia la hekalu lilikuwa ni pazia lililofumwa kwa nyuzi za rangi ya samawi, dhambarau na nyekundu na nguo za kitani zilizosokotwa na kutiwa makerubi. Umeona? Kama unavyoona hapa. Kwa hiyo patakatifu patakatifu ni huku ndani. Umeona, hii ni cross section kwa hapa hivi. By the way, hii ilikuwa ni enclosed, ilikuwa inafungwa kote hivi. Kwa hiyo hii ni cross section tumekatwa katikati. Sawa. Kwa hiyo patakatifu patakatifu ni hapa. Hapa ni patakatifu eneo hili na hili ndo ua la hema yote, lakini hapa ndo mlango wa kuingilia. Kwa hiyo unaingia, madhabahu ya sadaka inafanyika hapa, lakini birika la kunawia ni hapa. Baada ya hapo anapoingia kuhani mkuu, patakatifu, anakutana na meza ya mikate ya onyesho na kinara cha taa kushoto kwake, lakini hapa kuna meza ya uvumba, hapa meza ya uvumba, lakini hapa pia ndo pazia lenyewe ambalo lilifanyaje? Lilipasuka. Sasa kazi ya hili pazia ilikuwa ni kutenganisha sehemu mbili za hema takatifu la kukutania, patakatifu na patakatifu patakatifu. Patakatifu ndipo palipokuwa na kile kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho. Patakatifu patakatifu ndipo palipokuwa na chetezo cha dhahabu, sanduku la agano, lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, na palikuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka na zile mbao za agano, na juu yake makerubi na kiti cha rehema. Sasa kule kwenye kiti cha rehema hakupaswa kuingia mtu yeyote isipokuwa kuhani mkuu, na tena ni mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kwenda kufanya upatanisho wa dhambi za wana wa Israeli na kukikaribia kile kiti cha rehema. Umeona? Hii nishaelezea mara ya kwanza na hapa nimerudia, sawa? Sasa baada ya Yesu kufa msalabani, njia ya patakatifu patakatifu inafunguliwa sasa, na roho yake inapokaa ndani yetu tunafanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ndio maana katika ile Yohana 2:19 mpaka 21 Yesu alisema wazi kwamba vunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku 3. Hapo Wayahudi wakasema hekalu hili lilijengwa kwa muda wa miaka 46. Je, wewe utalijenga kwa siku 3? Lakini Yesu alikuwa anaongea juu ya hekalu ambalo ni mwili wake. Kwa damu yake amefanya upatanisho wa dhambi za wote kuingia patakatifu patakatifu, tofauti na nyakati za kale ambapo kuhani mkuu pekee ndiye aliyeruhusiwa kuingia mara moja kwa mwaka siku ile ya Yom Kippur kama nilivyosema hapo awali. Tunaendelea. Uhusiano huu na mti wa uzima unaonekana dhahiri katika ile Ufunuo 2:7 ambapo Yesu anatamka, yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Imani katika Yesu hutusafisha na kutupa haki ya kula kutoka kwa mti wa uzima na kutupa uzima wa milele. Tunakuja sehemu ya pili ambapo Yesu alisema kwamba yeye ni kweli. Yesu anajitangaza mwenyewe kuwa kweli, ufunuo mkamilifu wa Mungu. Katika ile Yohana 14:9 anasema, yeyote aliyeniona mimi amemwona Baba. Yesu sio tu mjumbe wa ukweli, yeye ndiye kielelezo cha ukweli wa Mungu. Katika Agano la Kale, Mungu alifunua maono yake kupitia sheria na manabii, lakini katika Kristo tunaona utimilifu wa asili ya Mungu, rehema yake na mpango wake wa wokovu. Soma ile Waebrania 1:3. Pia ukweli juu ya ubinadamu na dhambi tunauona, na ukweli uliofichika kutoka mwanzo wa uumbaji juu yake yeye na Baba. Sasa juu ya ubinadamu na dhambi, Yesu alitufunulia ukweli kuhusu hali ya kuanguka ya mwanadamu. Anafichua ukweli wa dhambi akiwaita watu kwenye toba na imani. Yohana 8:32 anasema mtaifahamu kweli nayo hiyo itawaweka huru. Ukweli ambao Yesu anaongelea si ujuzi tu, bali ni ufahamu wa mapenzi ya Mungu na hitaji letu la Mwokozi, hitaji la Kristo. Tukija hapo kwenye ukweli uliofichika kutoka mwanzo wa uumbaji wake, mwanzo wa uumbaji juu yake na Baba. Tukisoma ile Mathayo 12:34 mpaka 35, Biblia inasema Yesu aliwaambia watu hayo yote kwa mifano. Hakuwaambia chochote bila kutumia mifano, ili jambo lililonenwa na nabii litimie. Nitasema nao kwa mifano, nitafichua yaliyofichika tangu kuumbwa ulimwengu. Hii aya inanukuu moja kwa moja Zaburi 78 2 na inaonyesha kwamba Yesu alikuja kufunua ukweli ambazo zilikuwa zimefichwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na juu yake na Baba, Yesu alitangaza katika ile Mathayo 11:25 mpaka 27, na kushukuru e Baba, Bwana wa mbingu na dunia, maana umewaficha wenye hekima na wenye elimu mambo haya, ukawafunulia wadogo. Naam Baba, ndivyo ilivyokupendeza. Baba yangu amenikabidhi vitu vyote, hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala amjuaye Baba ila mwana, na yeyote yule ambaye mwana anapenda kumfunulia. You see there? Sehemu ya tatu, Yesu kama uzima. Adamu na Hawa walipoasi walizuiliwa kuusogelea mti wa uzima kama tulivyoona, si ndio? Kutokutii kwao kulisababisha kifo kimwili na kiroho. Sawa? Maisha walioyapoteza yanawakilisha ushirika na uhai ambao ni Mungu pekee anayeweza kutupatia. Unajua Yesu yeye alijifananisha na mbegu ya ngano ambayo ili izae ngano nyingi sharti ifanyaje? Ife katika udongo. Hilo alisema katika ile Yohana 12:24. Lakini pia tukisoma ile Yohana 11:25 mpaka 26, Yesu anamwahidi Martha kwamba mimi ndimi ufufuo na uhai, anayeniamini mimi hata kama anakufa ataishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Kupitia kifo na ufufuo wake, Yesu alishinda dhambi na kifo na kurudisha uhai ambao Adamu na Hawa waliupoteza, kwa sababu yeye Yesu ni mwana wa Mungu, na kulingana na Yohana 10:17 yeye ana nguvu juu ya uhai na umauti. Utaisoma hiyo Yohana 10:17. Uzima huu wa milele sio tu upo kumaliza kiu ya mwanadamu ya kuishi milele, inahusu kuishi katika ushirika mkamilifu na Mungu. Yesu anatupa uzima tele sasa, Yohana 10:10, na ahadi ya uzima milele katika siku zijazo, Ufunuo 2:7. Na nimemaliza makala hii. Uzidi kubarikiwa wewe na familia yako. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki kama makala hii imekubariki. Asante sana.